Ambaye anaulizia basi letu muulize unataka kuwa dereva?
Inamtosha hiyo.
Hata usihangaike naye sana. Ukimwona anachachatika tu, basi hehe, basi hehe, basi hehe, basi hehe, basi hehe. Muulize unataka kuwa dereva wa basi la Simba?
Yes, tunaweza kukubaliana na kusema ya kuwa hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa pengine labda ni utani wa jadi, lakini kuna namna fulani mbona kama mambo hivi yanaenda kwenye ukweli na userious. Nimeanza hivi kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwa mzabuni wa jezi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Jayrutty, baadhi ya ahadi ambazo ameahidi kutoonekana ama kutimia. Maneno yamekuwa mengi sana, mengine yanatoka kwa wapinzani, lakini wengine pia anatoka humo humo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapa tupo na Dondoo baada ya kufanya naye interview na yeye kutudonozea na kutuambia nini ambacho kinaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla ya yote, subscribe Off Pitch TV, tupo hapa kukujuza yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Sasa nakupa nondo tano ambazo amezizungumza Jayrutty Joel Rwegasira kutokana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na nukuu kile ambacho amekisema baada ya sisi kuulizia hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa. Amesema hivi: kuna ahadi zilikuwa za vitu na kuna ahadi zilikuwa za fedha. Kwa hiyo mimi na klabu ya Simba tunatiki vile ambavyo tumekubaliana, na je, vimetekelezeka vipi? Klabu ya Simba na uongozi unafahamu ni fedha nyingi sana nalipa kila mwezi kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo tumeahidiana. Suala la ahadi za vitu kama mnavyofahamu lina mchakato katika utekelezaji. Suala la basi ni ahadi ambayo inatekelezeka. Basi ni gari ambalo halipai, linakuja, lina njia maalumu ya kuja na pia halitengenezwi nchini Tanzania. Nadhani mnafahamu mambo ya shipping yanaleta changamoto, lakini naweza kusema kila kitu kipo mezani, wanasimba watapata basi lao. Yanayoongelewa mengi, lakini sisi Jayrutty na Simba tupo imara. Mashabiki waiamini timu yao na waiamini kampuni ya Jayrutty. Inshallah kila kitu kitakamilika, akiwa na maana ya kwamba basi tayari lipo njiani. Kama wewe hujawahi kununua basi ama hujawahi kununua bidhaa kubwa kutoka nje kwa njia ya shipping, kwa maana kwa njia ya meli, basi una haki ya kupiga kelele. Lakini wewe ambaye ulishawahi kufanya hivyo unajua na unaelewa kwa namna gani kuna usumbufu, lakini pia kuna muda ambao unatakiwa kusubiria ili kupata vitu vyako. Lakini kuna watu ambao wamejaribu tu kwa maksudi kuweza kukwamisha ama kupindisha ama kumvunja moyo Jayrutty. Basi Jayrutty amekuja amesema hivyo kwamba nyie endeleeni kusema, lakini yeye na management ya Simba wapo imara na wanajua nini ambacho wanakifanya na nini ambacho kinahitajika kwa hivi sasa. Lakini miongoni mwa baadhi ya mashabiki wa Simba nao wamezungumza, nikaona pia nikujuza nini ambacho kinazungumzwa. Nikwambie tu, wakumbushe kabla hawajaanza kuchambua ahadi za Jayrutty, wapitie zile klipu zao kwenye mkutano wao mkuu ambao umefanyika miezi mitatu iliyopita. Waliahidiwa na rais wao baada ya ule mkutano tu wiki mbili mbele, ujenzi wa uwanja wao pale Jangwani utaanza, ila mpaka sasa hati wameshapewa na hakuna hata kifusi cha mchanga kilichowekwa. Waambieni wakati wanataka kuchambua ahadi za Jayrutty waende kwanza kwenye maduka ya wafanyabiashara walionunua jezi za jumla, wawalipe fidia kidogo, kwa kuwa mpaka sasa jezi zimejaa madukani na haziuziki, mpaka kina Sunderland wanaamua kuzitoa kama ofa, yaani ukinunua mbili unapewa moja bure. Waambieni kabla ya kuchambua ahadi za Jayrutty, waambieni kwanza wanachama wao zile jezi zao mpya, ile logo ya NIA inamaanisha nini na kwa nini imekaa pale na inalipwa shingapi na mkataba uliosainiwa uko wapi? Na choka mie kaka yenu mjukuu wa Clemence Mwandambo. Bwana, hizi ni tambo na vijimambo vya mashabiki wa klabu ya Young Africans na Simba Wakati Young Africans wakiwa wanawadhihaki Simba, basi liko wapi na kadhalika, basi na wao Simba wanaambia na wao waulize uwanja upo wapi. Lakini lazima pia tujue kwamba kuna vitu ambavyo Jayrutty ameahidi ambavyo pengine labda si lazima kuvitekeleza, ni makubaliano tu ambayo anaweza akafanya ama asifanye, ni mapenzi yake yeye ambayo yapo. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote, tungetarajia labda kuwaona viongozi wa Simba wakija kusema bwana, kwenye 1 2 3 imeenda 4 5 6, lakini hadi wao wamekaa kimya. Basi tuache midomo midomo na tuamini na tujue kuwa kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo wakati wewe una hoja wenzio, basi na wewe lazima tujue ya kwako yanaenda vipi, kiwanja kiko wapi, jezi zimebadilishwa tu, imekuwaje, malipo hapo vipi, mkataba umekaa vipi na kadhalika. Hayo si maneno yangu, bali ni maneno ya wenyewe mashabiki wakiulizana na kupeana moyo na kuulizana. Mimi ni kama mjumbe tu nimefikisha, na tunatambua kuwa mjumbe hauawi, lakini wewe unayo nafasi ya kutangaza biashara yako na Off Pitch TV. Tucheki kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo, alafu kila kitu kitaenda sawa, kwa sababu kile ambacho utakihitaji basi sisi tutakuwa mapema sana kukusikiliza. Hiyo namba ipo hapo, lakini pia unaona nafasi ya kutucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Off Pitch TV ile ya Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunatumia Off Pitch TV. Lakini kwa wakati wote asante kwa Bati Quality. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati. Hawa bwana wana aina nyingi ya mabati. Kama unataka bati la mgongo mpana yapo, bati la mgongo mwembamba yapo, bati la mfano wa vigae yapo, na yale bati ya matilio ya chenga chenga pia yapo. Na uzuri ni kwamba ukiagiza bati na Bati Quality, swala la misumari na usafiri kwao ni bure kabisa popote pale ulipo katika ardhi ya Tanzania. Lakini wana warranty zaidi ya miaka 10, kwa maana ukiweka bati ni uhakika. Kwa maana ukiweka bati leo linaweza likadumu wakaja kutumia mpaka wajukuu zako, haijalishi una umri gani kwa hivi sasa. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho kinaendelea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hiko ndicho ambacho kinaendelea katika masuala mazima ya kuagiza ama kuwezeka nyumba yako na bati ambalo lina ubora wa hali ya juu. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, asante kwa kuwa nasi kwa nyakati zote, lakini pia niombe radhi kwa hiyo sauti ambayo inasikika hapo, kwa sababu tulilazimika kukujuza taarifa hii nje kidogo ya studio, na hapa tulipo tupo kwenye harakati za mtu kumfanyia biashara yake ambaye ana miradi ya kuku. Kwa hiyo tupo hapa kutengeneza tangazo. Kwa hiyo sauti ambayo inaisikia hao ni wapo hivyo. Kwa hiyo kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the voice of miracles. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.